Tarehe 5 mwezi wa 4, Jumapili ijayo, ndio kilele cha mashindano hayo. Leo hii tumeanza kupokea washiriki toka alfajiri. Leo tumeanza kupokea washiriki, wameshafika washiriki kadhaa, na tunayo sampo moja tu leo, kijana mmoja mdogo katika washiriki wadogo wadogo tunaye hapa kuashiria kwamba hili jambo sasa hivi limeshaingia katika utendaji rasmi. Washiriki katika mashindano haya safari hii wako kutoka katika nchi 25, nchi 25. Tukichanganyika na sisi wenyewe tunakuwa nchi 26 insha Allahu Taala. Na tumeanza kuwapokea leo mpaka siku ya Aljumaa, huenda tutakuwa tumekamilisha kuwapokea washiriki wote. Nusu fainali ya mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa Golden Tulip pale Unguja, Zanzibar, yai kuchagua wale washindi bora ambao watakaokuja kuingia katika fainali pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Imamu wa kutoka Maka na Madina ataomba dua katika mashindano haya kuiombea nchi na viongozi wake, lakini kila atakayenyanyua mguu kwenda pale ataombewa na Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu na imamu wetu hao, ili Mwenyezi Mungu amfungulie maisha yake, amuondolee mitihani na matatizo yake kwa utukufu wa Qur'ani tukufu. Mashindano makubwa kabisa yatakayosimamiwa na majaji wakubwa kutoka wa kimataifa wakiongozwa na shekhe wetu Zaharani kutoka Saudi Arabia, ndiye atakayekuwa jaji mkuu katika mashindano hayo. Tunawaalika Waislamu na Watanzania kwa ujumla wake tuje kushirikiana katika jambo hili.
Kila kitu duniani kinajitangaza, kinajitangaza kwa mambo yake. Leo kama utaiangalia Brazil utakuta kwamba bendera yao wameweka mpaka mpira ndani yake, kwa sababu wametangazika na hilo. Naomba rasmi niwajulishe ulimwengu na Watanzania wenyewe wafahamu kwamba Tanzania hivi sasa moja ya jambo ambalo linaitambulisha ni Qur'ani, ambalo ni kitu ambacho sio kwamba katika nchi nyingine hazipo, na pengine kunaweza kuwa kuna wasomi wazuri zaidi, lakini Tanzania inaanza kutangazika kwa jina la Qur'ani, kwamba nchi ya Qur'ani, kwa sababu haya mashindano ambayo yanafanywa hapa katika nchi yetu ni mashindano ambayo ukitaka uyatafute katika nchi nyingine yote ulimwenguni huyapati. Sisi wengine tunaposafiri kwenda nje huko, basi ukitaja Tanzania, basi kwamba ile nchi ambayo watu hujaza uwanja kwa ajili ya kusoma Qurani imekuwa ni kama icon ama tangazo la nchi yetu ya Tanzania. Tanzania inaunganishwa na Qurani, Qurani ambacho ni kitabu cha Mungu, na Qurani inamtangaza Mungu. Basi tukio hilo linaipa nafasi Tanzania iangaliwe zaidi na Mungu. Mtu yoyote mwenye kutukuza kitu ambacho kinamtangaza Mungu, hiyo ni katika uchaji na kuonyesha kwamba huyu ni mmiliki, anamilikiwa na Mungu kweli. Kwa hiyo Tanzania kwa kitendo hiki kinatufanya tuangaliwe kwa jicho ambalo nchi nyingine haiwezi kuangaliwa, kwa sababu wao hawana sifa hii ambayo sisi tunayo. Nchi yetu ina amani mpaka sasa hivi haijavunjika amani yake, ni kwa sababu ina vitu vingi vya kuilea amani yake. Mojawapo ni hii sifa ya kwamba Tanzania ni nchi ya Qurani. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote wote kwa ujumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wapenda amani, wasiache kuja kuangalia hiki kitu ambacho kinatufanya Tanzania tuwe ni wa aina yake tofauti ukilinganisha na wengine. Jumapili tarehe 5 tujumuike katika uwanja ule tupate baraka za Mungu.